Tunaweza kusema kimetosha kipindi cha miaka 2 sawa na siku 731 kugharimu maisha ya Wapalestina zaidi ya 60,000 waliouawa katika ukanda wa Gaza, wengi wao wakiwa wanawake na watoto.
Children. In fact, we shall start thinking of 680,000 because this is the number that some scholars and scientists claim being the real death toll in Gaza.
Ndiyo, ni miaka 2 sasa imetimu tangu mzozo wa Israel na Hamas ulioanza kulipuka mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 katika ukanda wa Gaza. Lilianza kama shambulio dogo tu ambalo lilifanywa na Hamas kuelekea katika eneo la Israel. Makombora yapatayo 4,500 yaliweza kurushwa kuelekea katika anga la Israel ambayo liligharimu maisha ya Waisrael 1,200 huku mamia wengine wakitekwa na kundi la Hamas. Tukio hilo lilikuwa ni sawa na kuchokoza nyuki, kwani Israel alianzisha msururu wa mashambulizi yaliyoelekea katika nchi ya Palestina, ukanda wa Gaza, lakini pia na ukingo wa Magharibi, huku maeneo ya mpakani kama vile Rafah yakiwa na udhibiti mkali. Israel iliweka siku za mateso makubwa kwa watu wa Palestina. Mara kadhaa wachambuzi wamekuwa wakisema kwamba Israel anaonekana kukiuka haki na sheria za kivita, lakini pia kumekuwa kuna hali ya sintofahamu kutoka kwa pande hizi zote mbili, huku wengine wakisema kwamba shambulio la Hamas la Oktoba 7 lilikuwa ni sehemu tu ya kuweza kulipisha au kurejesha ardhi ya Wapalestina ambayo imekuwa ikikaliwa kwa mabavu na Waisrael tangu miaka mingi. Lakini serikali za Magharibi wanaweza kuliita shambulio hilo kama tendo la ugaidi ambalo lilitekelezwa na Hamas na Wapalestina. Haya yote yanatokea huku tukishuhudia athari kubwa sana kwa jamii ya Palestina, wanawake na watoto wakiwa hatarini zaidi, huku takwimu zikionyesha kuwa zaidi ya Wapalestina milioni 1.9 wanakumbwa na baa kali la njaa, huku misafara mbalimbali ya misaada ya kibinadamu pamoja na vyakula ikizuiliwa na majeshi ya Israel. Wanahabari hawakuachwa nyuma. Mpaka sasa takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya wanahabari 200 wameuawa katika ukanda wa Gaza kutokana na mzozo huu unaoendelea kati ya Israel na Hamas. Hivi karibuni tumemshuhudia Rais wa Marekani Donald Trump akitoa pendekezo la amani katika ukanda wa Gaza likiwa na masharti ambayo kwa kiasi fulani yanaonekana magumu kwa upande mmoja, lakini yakiwa yanasisitiza zaidi katika kutengeneza amani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Hii yote inajiri tu ikiwa ni siku chache tu baada ya kumalizika kwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, mkutano wa 80 ambao ulikuwa ukishuhudia vitu mbalimbali. Tukio kubwa linalokumbukwa zaidi ni kuweza kususiwa kwa Waziri Benjamin Netanyahu pale ambapo alipokuwa akitaka kuhutubia baadhi ya wawakilishi waliohudhuria katika mkutano huo wa 80 wa Umoja wa Mataifa. Sasa ni miaka 2, suluhu ya moja kwa moja haijapatikana. Wengi katika wanawake na watoto, lakini pia wanahabari wanaofanya kazi katika ukanda wa Gaza, ukingo wa Magharibi, lakini pia na maeneo ya mpakani kama vile Rafah wako katika hali ya hatari. Unaona nini katika mzozo huu? Tuseme kwamba amani itapatikana au la? Tunatarajia nini ukizingatia hii si mara ya kwanza kwa mzozo huu katika eneo la Mashariki ya Kati, kwani chimbuko lake linarudi nyuma hadi miaka 1948 baada tu ya kukamilika kwa vita vya pili vya dunia, pale ambapo taifa la Israel lilitengenezwa. Tujiulize, je, kwa hiki kinachoendelea hivi sasa, amani ya kudumu itapatikana katika ukanda wa Gaza, Palestina na eneo zima la Mashariki ya Kati? Naitwa Nyamgoma Mahmud, hii ni Dost Media.